Bwana mzee wa Zuku Mselebende.
Bwana, leo tuko nashukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa na afya njema tele nipo ndugu yako, niko fine, niko moto kweli kweli kakangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bwana leo ndo tunahitimisha shughuli hizi za hamasa. Hebu tuambie tangu siku ya kwanza mpaka leo mzuka upo kiasi gani mtaani?
Kama kawaida yetu sisi ndio wasisi wa hamasa Simba Sports. Nimefarijika, nimefurahi kila tunapokwenda, naona kabisa wana Simba wana moto, wana morali. Target ni kuambia wana Simba wakate ticket kwa wingi kwenda kusupport timu yetu, na kama hivi CAF wametupa sisi namba 1 barani Afrika kwamba ndio mashabiki namba 1. Kwa hiyo tuwaonyeshe kwa vitendo basi, tukate tiketi kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Nitakushangaa wewe mwana Simba kama utakaa nyumbani tena. Mungu ameamua kutuonyesha sisi wana Simba. Amini usiamini, hajawahi kutokea barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Semaji wa timu, afisa habari ndio anakuwa mgeni wa heshima. Nachoomba tu wana Simba zangu, watu wa michezo kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kwenda kumpa support Ahmed Ally mgeni wetu wa heshima, tukaone ye mgeni wa heshima hapo hapo ndo atakuwa semaji. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe atakapotuona nyuso yake naona atakuwa amefarijika zaidi. Kwa hiyo tumuonyeshe wana Simba Ahmed Ally yale yote aliyotufanyia kwa kipindi cha miaka mitatu, na mpaka leo Mungu amemjalia amekuwa msemaji wetu wa Simba Sports na anakuwa mgeni wetu wa heshima. Twende na sisi kwa wingi tukamuonyeshe umoja wetu na mshikamano wetu. Na imani kabisa Bravo di Makwizi di Angolae hatotoka. Tutaenda kumfanyia ubaya ubwela na hatoamini. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa kweli kweli. Target
Tumalizie pasi milioni. Pasi zitapigwa ngapi na aina gani ya mpira ambao utapigwa pale?
anavyoangalia kesho tunaweza kupiga pasi kuanzia milioni 900 na kuendelea huko. Ni vitu vya kawaida kutokana na kocha wetu Gadola Mwembamba Fadlu, na imani kabisa tutaenda kupiga pasi ya kumwaika milioni 900 na kuendelea, na kesho tunaweza tukapiga pira sapeda safisha pendezesha Dar es Salaam. Itategemea kutokana na hali ya hewa leo. Kama ikiwa chafu kesho ndo tunaenda kusafisha ile sawa sawa. Kwa Misri wasiwasi na yote. Nachoambia tu wana Simba, ala ala chonde chonde, tukate tiketi kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu. Slogan yetu iko pale pale ya ubaya ubwela. Usikose kuvaa jezi ya mnyama, tuvae jezi kwa mnyama, twende Lupaso kwa wingi. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, na tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kaka.
Ndege kufikishi nyumbani. Haina noma. Poa mwanangu, tuendelee pale.
Pamoja pamoja.
Bwana vipi ndugu yangu?
Bila kuchoka kama kawaida, bila kuchoka.
Kama kawaida. Bila nini? Maana yake?
Yaani ubaya ubwela ni slogan ambayo haina likizo. Yaani imeanza haina kupumua, haina weekend, haina likizo. Kwa hiyo ndio maana mimi nakwambiaga bila kuchoka.
Kwa namna ambavyo tumeanza hamasa siku ya kwanza mpaka leo, mwitikio upo kiasi gani?
Mwitikio ni mkubwa, lakini kwanza nikianza kwa upande wangu mimi, nimeanza na jambo moja, nimenunua jezi zote zilizotoka za kimataifa. Jana pia nimeenda kuchangia damu kusapoti juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuna wenzetu walipata ajali pale Kariakoo. Kwa hiyo nimeenda kuchangia damu jana, naona hata kovu bado ipo. Jambo la tatu ni hili hapa. Kichinjio hiki hapa. VIPB hapa. Wazee wa mshamsha pale, sisi tunaangaliaga mpira marudio pale. Leo ulivyoniona hapa, nimekuja kuanikiza Watanzania wengine waje uwanjani, tujaze uwanja, tutimize jukumu letu, kwa sababu malengo yetu msimu huu kituo ni nusu finali, yani sio, yani pa kupumzikia kidogo ni nusu finali.
Au sio?
Hizi robo robo sisi hatuzitaki hizi.
Bwana kila la heri ndugu yangu.
Pamoja sana.
Haina noma. Njoo mzee mwenzangu. Bwana vipi? Tuangalie mbele pale.
Fresh
Bwana vipi ndugu yangu?
kama kawaida, fresh.
Kama kawaida. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Ramadhani aka Hakunaga, anatokea Gongo la Mboto.
Bwana mtuambie tangu siku ya kwanza tumeanza mzuka mpaka tumeanza hamasa, mzuka upo kiasi gani na namna gani mwitikio wa mashabiki wa Simba kuweza kukata tiketi katika maeneo yote ambayo tumepita?
Ni maitikio ni makubwa sana, kwa sababu kila tunapopita mapokezi ni makubwa. Tunashukuru Watanzania wanajitokeza kila sehemu, wananunua tiketi na endelea kuwasihi. Bado muda wa kukata tiketi upo, watokee kwenye vituo vya kukata tiketi, waje hapa Mbagala za Kiemu wakate tiketi, wana Simba wote. Mimi naamini Simba kwa kweli lazima aje uwanjani. Na mimi nimevaa hii kofia kuhamasisha kwamba Simba ni jogoo wa Tanzania. Hamna zaidi ya Simba Tanzania mzima pamoja na Afrika yote.
Haina noma mwanangu.
Pamoja.
Haina noma. Dada mambo?
Poa.
Mzima.
Wafi.
Haya ngoja kidogo. Dada mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani? Tuangalie pale mbele.
Naitwa Jenifa.
Unaitwa Jennifer.
Yeah.
Jennifer, hiyo nini ubeba?
Huyu ni mnyama mkali
Tuangalie pale mbele Jennifer pale. Tuangalie mbele pale. Nini hiyo?
wa mwituni.
Mnyama mkali wa mwituni.
Yeah.
Kwa nyumbani umeaga Jennifer?
Nimeaga, nimeruhusiwa.
Umeruhusiwa? Nini kimekuvutia kabisa kuwepo katika hamasa zetu hizi?
Haya, Napenda sana Simba toka nikiwa mdogo.
Tangu ukiwa mdogo.
Yeah.
Hongera sana Jennifer. Utapatikana uwanjani kesho?
Hey, yani mi wasikosi.
Uwaga ukosi.
Yeah.
Haya, hongera sana.
Asante. Na anasema mashabiki wakate tiketi waje kwa wingi tukaujaze, Bravo wapoteane.
Au sio? Hongera.
Amina.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima.
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Huyo Jessica mwanao? Jessica, wewe tangu siku ya kwanza kwenye hamasa tupo wote mtaa kwa mtaa, kona kwa kona, maeneo kwa maeneo. Na upo na mtoto wako. Tuambie unaishi wapi, unatokaje nyumbani, unajiandaaje na tunakuwa na wewe katika maeneo yote yale.
Naishi Buza. Nyumbani natoka, naamka mapema sana, najiandaa muda wote, natoka mimi. Hata nikichelewa lakini lazima niwepo.
Lazima uwepo. Mtoto je?
Mtoto wangu yuko ndo kama unavyomuona hivi. Hata wangu.
Anafuata nyayo zako zipi hizo?
Hizi za Simba.
Hizo za Simba hizo.
Mimi nikilala Simba, nikiamka Simba.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Hanim.
Anaitwa Hani. Hongera. Unakuwa kama hivi labda akitaka kula, kunywa, unakuwa nacho.
Chakula nakuwa nishapika nimebeba. Asubuhi anakula chai, saa hizi mchana chakula chake kiko kwenye poti kimebebwa.
Hongera sana.
Asante.
Sasa wahamasishe basi wamama wote ambao pengine wanasikilizia sikilizia na wengine labda wajishtukia shtukia kuja uwanjani, wajitokeze na waambie upo na mtoto, upo maeneo yote na waje uwanjani siku ya mchezo.
Yaani nahamasisha wamama, wadada, mabinti, watu wazima, msiogope. Sasa hivi Simba iko juu. Yaani hatuogopi kwa chochote. Si unaona tuko pale juu. Sasa hivi yani mjitokeze kwa wingi, msitishwe kwa chochote. Kesho mjitokeze uwanjani, mkate tiketi kwa wingi, tufike mapema. Kama mimi kesho saa 7 nitakuwa pale. Saa 7 nitakuwa pale.
Muda kama huu yani.
Saa 7 nitakuwa, yani nikiamka asubuhi mimi napika kila kitu, saa 6, saa 5 nakula uwanjani.
Nyumbani unaruhusiwa?
Nani anikataze? Nani wa kunikataza mimi?
Familia nini?
Pembeni Simba ya kwanza.
Hongera dada.
Asante.